Chakula cha ubongo wakati wake ndiyo huu. Karibu tuweze kwenda pamoja kupitia hapa. Unapata kufahamu mambo kadha wa kadha, na kama ndiyo mara yako ya kwanza, karibu, na ama kwa hakika hauwezi kujutia muda wako. Ni chakula cha ubongo kama ilivyo kawaida, na leo kupitia hapa chakula cha ubongo twaenda kuangazia miaka miwili ya kuzika. Naam, miaka miwili ya kuzika, mchakato muhimu unaopaswa kuuelewa kwenye safari ya mafanikio. Huenda usinielewe naposema miaka miwili ya kuzika, mchakato muhimu unaopaswa kuuelewa kwenye safari ya mafanikio. Hiki ndiyo chakula cha ubongo kwa siku ya leo. Tafadhali nifuate. Rafiki yako yule yule, Dastan Fredi Kamala. Rafiki yangu mpendwa, pata picha, wewe ni mgeni hapa duniani. Umetokea safari ya mbali huko ambapo chakula kikuu cha huko ni kula wadudu na mizizi ya miti. Unafika kwenye hii sayari ya dunia na kuona mambo mengi ni tofauti kabisa na sayari uliotoka. Moja linalokushangaza, linakufanya ustaajabu na kushangaa sana ni hili. Kuna watu wana mazao ya chakula, lakini badala ya kula mazao hayo, wao wanaenda kuyazika kwenye ardhi. Unashangazwa sana na tukio hilo, maana watu hao wanaweza kuwa hawana kitu cha kula, alafu wanachukua chakula ambacho wangeweza kula na kwenda kufukia kwenye ardhi. Kwa haraka haraka unaweza kuona huo ni ushirikina au ni ujinga. Unavutiwa kufuatilia zaidi kuona nini hasa kinafanyika. Siku inayofuata unatembelea walipofukia mazao hayo, hauoni kinachoendelea. Unaenda tena siku ya pili, ya tatu, ya nne, hakuna kinachotokea. Siku ya tano inanyesha mvua kubwa sana, na siku mbili baadaye unaona vitu vinaanza kuchomoza mahali yalipofukiwa mazao. Unazidi kuvutiwa na hilo, unajiambia mwenyewe, labda hawa watu kuna kitu wanajua. Unafuatilia hilo kwa muda, mbegu zinachipua, zinakuwa na kuzalisha mazao mengi zaidi. Na hapo ndipo unaelewa kile wanachojua watu wa sayari ya dunia, kwamba kama unataka kupata mazao zaidi, lazima uwe tayari kuzika sehemu ya mazao kidogo. Wengi ambao kwa wakati huu kwa pamoja mnategea sikio chakula cha ubongo, mmetoka familia ambazo zimewahi kujihusisha na kilimo, au sisi wenyewe tumewahi moja kwa moja kufanya shughuli za kilimo. Kwa kipindi chote ambacho umekuwa kwenye kilimo, unajua kabisa bila ya shaka yoyote ile kwamba hauwezi kupata mazao zaidi bila ya kuzika baadhi ya mazao ardhini. Na unajua wakati mwingine unaweza kuzika mbegu ardhini na bado zisiote, hivyo kulazimika kuzika tena zingine. Tunasema kurudishia. Hayo yote tunayajua bila shaka yoyote ile. Na ukishapanda mbegu unajua kabisa ni muda gani wa kusubiri ndio zianze kuchipua. Hupandi mbegu leo halafu kesho ukaenda kuanza kufukua kuona kama zinaota. Ukishapanda mbegu unasubiri kwa muda sahihi wa mbegu husika kuweza kuchipua. Somo la kupanda mbegu na kusubiri mpaka zikachipua na zikazaa matunda kemkem ni somo kubwa sana ambalo umejifunza kwenye kilimo. Somo hilo unalihitaji na ni somo muhimu sana kwenye safari yako ya mafanikio, kwa sababu kwenye safari hiyo kuna msingi muhimu wa kupanda mbegu na muda wa kusubiri ndivyo ianze kuchipua. Wengi wanapoianza safari ya mafanikio huwa na matarajio ya muda mfupi, kwamba ndani ya muda mfupi tu watakuwa wamepata mafanikio makubwa. Wakiona muda unaenda na hawafanikiwi kama walivyotaka, wanaona wamekosea njia, wanaenda kujaribu kitu kingine. Hii haina tofauti na mtu anayepanda mbegu asubuhi halafu jioni anaenda kuzifukua kuangalia kama zimeota. Akiona hazijaota anafukua zote na kupanda mbegu nyingine. Unajua kabisa mtu anayefanya hivyo hawezi kuvuna mazao yoyote yale. Lakini kama unajua yote hayo, kulikoni? Mbona umekuwa ukijifanyia hivyo wewe mwenyewe? Umekuwa unavuruga safari yako ya mafanikio kwa sababu ya matarajio ambayo hayana uhalisia. Watu wengi wameachana na malengo yao makubwa ndani ya muda mfupi kwa sababu wamekosa mtazamo sahihi wa nini kinahitajika ili kufikia malengo yao. Wanakata tamaa haraka na kuona malengo waliojiwekea siyo sahihi. Kumbe tatizo siyo malengo, bali tatizo matarajio yao. Kwa kawaida huwa inachukua miaka 2 mpaka 3 ya kuweka juhudi kubwa bila kuacha, huku kukiwa hakuna matokeo yoyote yanayoonekana. Yaani, pamoja na kujituma sana kwa kipindi hicho chote cha miaka 2 ama 3, hakuna chochote unachoweza kuonyesha kama matokeo. Hiyo ndiyo ninayoiita mimi miaka 2 ya kuzika. Naam, hiyo ndiyo ambayo mimi naiita miaka 2 ya kuzika. Kipindi ambacho utaweka juhudi kubwa mno, lakini hakuna matokeo makubwa utakayokuwa unayaona ama kuzalisha. Lakini juhudi hizo zinakuwa hazijapotea, bali zinakuwa zimejenga msingi imara kabisa. Kwani miaka 5 inayofuata juhudi unazoweka zinazalisha matokeo makubwa sana, mpaka watu kuona kama una bahati, maana sio kwa mambo hayo mazuri yanayokuja kwako. Ambacho watu hawawezi kuona ni ile miaka 2 3 ambayo uliizika, miaka 2 3 ambayo uliweka juhudi kubwa na hukuzalisha matokeo yoyote yale. Dhana hii ya miaka 2 ya kuzika ndiyo inawatofautisha wanaofanikiwa na wanaoshindwa. Wanaofanikiwa wanaamini kwenye mchakato, hivyo hawahesabu kama muda unapotea. Wao wanajua wanawekeza. Mtazamo huo unawawezesha kuvuka kipindi hicho na kufikia kwenye kipindi kizuri na chenye mavuno makubwa. Wanaoshindwa ndio wanaohangaika na matokeo. Wakiona yanachelewa, wanaachana na kitu hicho na kwenda kuanza kingine. Huko nako wanaona wanachelewa na kuacha tena. Ndani ya muda wanajikuta wamejaribu vitu vingi, ila hakuna matokeo makubwa waliozalisha. Rafiki yangu mpendwa, wito wangu kwako ni huu. Miaka 2, miaka 3, miaka 5 na hata miaka 10 itapita tu. Iwe utafanya makubwa au madogo, muda hautasimama, utaendelea kwenda mbele tu. Hivyo basi, wewe kuwa na ndoto kubwa unazotaka kuzifikia kwenye maisha yako. Jiwekee malengo ya kukufikisha kwenye ndoto hizo kubwa. Weka mpango wa kutekeleza malengo yako na kisha kuwa na mchakato unaofanyia kazi kila siku. Ukisha kuwa na mchakato huo, ndio unapaswa kuupambania kila siku. Wewe wajibu wako ni kukaa kwenye mchakato. Pambana na mchakato na usilazimishe majibu, kwani mchakato sahihi huleta majibu sahihi kwa wakati wake. Usiangalie ni muda kiasi gani umepita. Wewe angalia ni namna gani unatekeleza mchakato wako kila siku. Pambana na mchakato bila kujali muda, na utaweza kuzalisha matokeo makubwa na kuzifikia ndoto kubwa ulizonazo. Iendee safari yako ya mafanikio kama mkulima kwa kupambana na mchakato wako na kuyaacha matokeo yaje kwa wakati wake. Je, ni ndoto zipi kubwa ulizonazo? Ni malengo gani unayo katika kuzifikia? Ipi mipango yako katika kufikia malengo yako? Na upi mchakato wako wa kufanyia kazi kila siku? Kama hujachambua safari yako kwa namna hiyo, itakuwa vigumu sana kwako kufika kule unakotaka. Bila shaka umeweza kuambuaambua mawili matatu kupitia hapa leo, Chakula cha Ubongo, Nuru ya Asubuhi ya Dizim FM. Miaka miwili ya kuzika, mchakato muhimu unaopaswa kuuelewa kwenye safari yako ya mafanikio. Pambana, jitume, omba Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku kuwa na subira, majibu mazuri yatakuja. Sio leo umefanya hiki umeacha, kesho hiki umeacha, mara kile umekiacha. Yote hayo ukitafuta matokeo makubwa kwa haraka zaidi. Na hii hupelekea wengi wetu kujiingiza kwenye vitendo vya ushirikina, kutaka utajiri wa kishirikina, na yote kwa yote tunaenda kuua ndugu zetu, jamaa, marafiki kwa kutaka matokeo ya haraka haraka. Chakula cha Ubongo, rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo. Dastan Fredi Kamala. Kamala.